A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin habibina wa sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli ya rabbi. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema zake zote na mapenzi yake makubwa juu yetu. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala atuhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuwe ni wenye kufuata amri zake bilkamil, ni wale tunaohangaika duniani kwa ajili ya kujenga akhira yetu. Ndugu wapenzi, mada yetu leo, hizi habari wazijua? Binadamu hupenda kusikiliza habari au kusikia habari, ziwe nzuri au mbaya, yeye huwa anataka kuzijua. Tuone ni habari gani anatueleza Saidna Umar radhiallahu anhu, ambayo ni maneno ya hikma na maneno ya kuwa tuyafanyie kazi. Ni habari nzuri zenye kutusaidia na kutuweka sawa. Ni habari ambazo zenye kulea nyoyo zetu na akili zetu. Ila basi kwa yule aliyokuwa mwenyewe hataki, basi tena akafanya anavyopenda. Lakini ni habari ambazo zatukumbusha mengi ya sawa na mengi yalokuwa ya hakika. Walimwendea watu wakamuuliza, ya Amir al-Mu'minin, hebu tueleze habari ya haya mambo tutakayokukuuliza. Katika hii dunia nini cha wajibu kwetu sisi binadamu? Au ni kitu gani wajibu kwa huyu binadamu, kwa huyu mja ashafika duniani? Saidna Umar radhiallahu anhu akawajibu, akaambia, cha wajibu ni kumtii Allah subhanahu wa ta'ala inavyopasa. Sio tu kusema la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Wala haitoshi tu kusema kuwa Allah hana mtoto, hana mshirika, hana lolote. Lakini cha muhimu ni kumtii. Wangapi wanapiga shahada, wangapi wanasema hayo maneno, lakini kisha wakawa hawafuati amri. Kumtii Allah subhanahu wa ta'ala haitoshi unasali. Sala ni lazima. Sala ndio Uislamu. Sala ndio ufunguo na sala ndio nguzo kubwa ya dini. Haitoshi unafunga, haitoshi unafanya mengine yoyote. Kila unalolifanya ulifanye kwa kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, ili upate radhi zake na mapenzi yake na mazuri aliyokuandalia kesho akhera, na pia uyatumie mazuri hapa duniani aliyokupa. Taa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni kufuata amri kamili, ni kuishi kwa vile anavyotaka Allah Subhanahu wa Ta'ala uishi. Wewe ni mtumwa, kwa hivyo lazima amri uzifuate zote. Basi tujiulize, ni vipi kumtii Allah? Hal wewe ni kati ya wanaomtii Allah Subhanahu wa Ta'ala? Kila mmoja wetu ajiulize, mimi vipi na kumtii Allah? Amri zake vipi kwangu? Maamrisho aliyoniamrisha nayafuata na kuyafanya inavyotakikana? Au ni maamrisho fulani na fulani ninayafanya na mengine nayaacha, namwachia nani? Au nachagua chagua? La, wewe huna khiari, wewe huwezi kuchagua katika amri za Allah. Umeambiwa uchague njia mbili duniani, ya ama utamtii Allah Subhanahu wa Ta'ala, ama utamtii shetani na watu. Kwa hivyo kila mmoja wetu anajijua na tujiulize. Wala taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala sio kwa wakati maalumu, kwa miezi maalumu, kwa siku maalumu, kwa mahala maalumu. La, taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni kila wakati, ni kila saa, ni kila mahala, ni kwa kila hali. Uko na watu, uko peke yako, uko mjini kwenu, uko mji wa watu.
Ni msikitini, ni nyumbani, ni Makka au ni nyumbani kwako, ni sokoni au ni kazini, mahala popote ulipo ujue ni ardhi ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na anakuona, anakusikia na anayajua yote unayoyafanya. Kwa hivyo tusimtii Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa wakati maalumu au kwa mahala maalumu. Utatufikia. Mwenyezi Mungu atujalie mwezi mtukufu wa Ramadhan. Hal tutamtii Allah fi Ramadhan bas wish baada Ramadhan, au tukenda misikitini? La, taa ya Allah Subhanahu wa Ta'ala hata ukiwa jikoni, hata ukiwa chumbani. Kwa hivyo akawaambia, cha wajibu kwako wewe mja, umeletwa hapa kumtii Allah na kufuata amri alivyosema, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Hiyo ibada ndiyo taa, lazima uifanye inavyotakikana, sivyo unavyotaka wewe tu au wanavyotaka watu tu, au kusikiliza amri za watu na kuwaridhia watu. Haina maana, sivyo inavyokuwa. Basi akawaambia hicho ndio cha wajibu. Wakamuuliza, na cha wajibu zaidi ya hivyo ni nini au ni kipi? Asema baada ya kumtii, kutomshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala na chochote na lolote na yoyote. Maana ukimtii Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyotakikana, hutomshirikisha. Hata ukimwogopa binadamu mwenzako zaidi ya kumwogopa Allah, huwa umemshirikisha. Maana unamweka yule unayemwogopa ndiye aliye bora kwako, yuko juu, ana haki zaidi kwako kuliko Mola wako. Kwa hivyo umeshamtii, huo ni wajibu wako. Na wajibu zaidi, usimshirikishe. Usifikiri shirki ni ya kwenda kwa mganga tu. La, anapokuamrisha Allah hufanye, lakini wanaokuamrisha watu ukayafanya, huwa umemshirikisha Allah, kwa kuwa yale ya Allah hayana muhimu, lakini ya watu ndio yenye muhimu. Je, kuna watu ambao unawategemea zaidi ya Allah? Fulani mimi ndo atanifanyia jambo langu, fulani mimi ndo itakuwa hivi, fulani itakuwa hivi. Sema ikiwa Mwenyezi Mungu atampa taufik, atanifanyia. Kwa hivyo unawaogopa baadhi ya binadamu kuliko unavyomwogopa Mola wako? La, unamwogopa Mwenyezi Mungu kichalichali, unafanya dhambi kwa siri, basi hapo umewaogopa ni hao binadamu wasione unayoyafanya. Lakini ikiwa Allah anayaona, kwa hivyo hapa umeona wale watu ndio wasione mambo yako unayoyafanya, umewaona wao ndio wana nguvu ya kuweza kukuadhibu, au wao ndio wenye nguvu? La, ni Allah Subhanahu wa Ta'ala ndiye wa kuogopewa. Una watu hutaki kuwakera leo, wakikualika kubaya unakwenda, wakikufanyia mabaya unafanya nao, wakikuamrisha amri unazisikiliza. Na ziko wapi amri za Allah? Yako wapi makatazo aliyokukataza Allah Subhanahu wa Ta'ala? Unayarukaruka tu, huogopi. Lakini unaogopa traffic light, unaogopa rada, unaogopa mvua na upepo mkali, unaogopa wachawi na mashetani, unawaogopa binadamu pia wasikuhusudu. Hofu ya Allah iko wapi inaoleta mapenzi? Ukimwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala inavyotakikana, basi ujue kila kitu kitakuogopa wewe na kitakutumikia wewe. Wakamuuliza tena, ya Amir al-Mu'minin, kuna mambo mengi ya ajabu, kwa hivyo hebu tuambie cha ajabu ni kipi duniani? Maana dunia ina mambo mengi, ina maajabu mengi. Akawajibu, cha ajabu ni dunia wenyewe, ni kitu cha ajabu. Awe haikustaajabishi binadamu dunia? Dunia ni ile ile, bahari haijabadilika ikawa rangi nyingine, wala mchanga haujabadilika, wala samaa haijabadilika, wala majabali hayajahama ya Omani yakenda Afrika na mashamba ya Afrika yakaja Omani, wala chochote hakijabadilika. Hii ajabu. Ambia ajabu ni dunia, na ukiichezea itakuangusha.
Maana ukiendea mbio itakufukuza. Kwa hivyo ambayo hii dunia ina mwisho, lakini binadamu imemshughulisha zaidi kuliko akhera yake, akhera ambayo ni ya milele. Kwa hivyo huipa akhera yake muda mchache tu, masaa machache tu kutumikia mambo ya akhera, lakini masaa yote akaitumikia dunia na kwenda mbio na dunia. Mwisho akaondoka kwenye dunia hii ya ajabu na hajafanya kheri yoyote. Anaondoka bila ya kubeba kheri za kwenda kumfaa mwenyewe. Kwa hivyo dunia ukiichezea itakuangusha. Ishi duniani, chukua nasibi yako, usichukue kila kitu. Sio vyote vitakufaa, la. Viko vyenye kufaa na viko vyenye kudhuru, lazima uvijue. Kwa hivyo akaambia hiyo ndio ajabu. Ajabu ni dunia na mambo yake na hawa watu wanavyoishughulikia. Wakamuuliza tena, okay, dunia ajabu, lakini cha zaidi ni kipi katika hii dunia cha ajabu? Asema cha ajabu zaidi ndani ya hii dunia ni huyu binadamu kuyapenda maasi na hataki kuyaacha, hataki kutubu. Kila siku kesho kesho, mwakani mwakani, halafu halafu, nkiwa mzee nkiwa mzee. Yashaambiwa dunia ina maajabu yake na mambo yake, ukiichezea itakuangusha. Lakini cha ajabu zaidi kwa binadamu huyu ni kuipenda dunia na maasi yake na kukataa kutubu. Akawa anaongeza na kuongeza na kushikilia na kushikilia. Ukaiharibu dunia yako binadamu, na ambapo duniani kuna mengi mazuri ya kukusanya na kufanya. Mwisho ikawa ni majuto, umeondoka hukuondoka na lolote. Ikawa unakwenda lakini shingo upande, na unajuta, lakini utajuta wakati gani? Wakati wa dakika ya mwisho ya hapo duniani. Pumzi yako imekwisha, maneno yako yamekwisha, huwezi kusema lolote. Hata wakikutia moto, wakikutia maji ya moto ya baridi, wakikutukana, huwezi tena kuambia lolote. Lakini unayoyaona ndio yanaokuumiza na kujuta, maana ulicheza na dunia, hukuchukua ile nasibu uliyoambiwa na Mola wako. Kwa hivyo hicho ndo cha ajabu zaidi. Na leo tunakwenda mbio kama za farasi. Mwenyezi Mungu atuhidi ya Rabbi, atujalie mbio zetu ziwe ni mbio za kheri, za kuijenga akhera yetu. Maanake unaweza kwenda mbio duniani, lakini ukawa unajenga akhera yako, kusaidia watu, kutafuta khairat. Hizo ni mbio za dunia, lakini kwa vizuri. Wakamuuliza tena, kipi kilicho karibu basi kwa huyu binadamu? Ni kitu gani kilicho karibu? Akawajibu akaambia, kiama hakiko mbali. Mwenyezi Mungu zamani Subhanahu wa Ta'ala alisema imefika saa, iktarabati saa, alafu na watu wameghafilika. Kwa hivyo kiama kiko karibu. Leo ukitajua kiama unakiona kiko mbali, la, kiko karibu. Na ni siku ambayo ni nzito, siku ambayo ina vishindo, na siku ambayo huwezi tena kukimbia wala kurudi, wala kuomba wala kusema, wala kufanya mema wala mabaya. Kwa hivyo ikiwa kiama kiko karibu, mbona bado twacheza na dunia? Au tushajitayarisha? Alikwenda mtu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, ya Rasulullah, lini kitakuja kiama? Akamuuliza, umejitayarisha vipi kwani mpaka ukiulize kiama cha lini? Hali ushafanya ya kukutosha? Kwa hivyo na mimi na wewe pia tujiulize, tumetanguliza nini? Tumekusanya nini? Na tunafanya nini kila dakika kwenye hii dunia kwa ajili ya kukumbuka kiama kiko karibu? Wakamuuliza, basi ikiwa kiama kiko karibu, basi cha karibu zaidi ni kipi? Ni kipi kuliko hicho kiama? Kuna chengine? Akawaambia, ni mauti yako wewe utakapokufa, maana kiama chako kile kilicho karibu ni chetu sote, cha kila kitu kilichoumbwa. Lakini kuna kiama cha kila mmoja, siku ambayo roho yako itachukuliwa.
Na tunaona kila siku, kila dakika roho za wenzetu zinatangulia na zetu ziko njiani. Kwa hivyo ni mauti. Je, umejitayarisha binadamu au bado unayo time? Unasema I'm still young, bado mi mdogo, ndo kwanza nimeolewa sijazaa. Kuna wenzako waliolewa hawakuzaa, lakini waliondoka. Kuna wale waliozaa wakaondoka wakaacha watoto. Kwa hivyo utasema bado mi mpaka niwe mzee. Wako wazee bado hawajakwenda wako, na vijana wangapi washakwenda? Kwa hivyo kilicho karibu zaidi kwetu ni kifo chetu, na mauti yanakuja ghafla. Anayeugua si anayekufa. Anayekwenda mbio aweza kufa, anayeugua kakaa. Kila siku tunaona si wazee wanaokwenda wala si wagonjwa wanaokwenda, lakini yule mwenye nguvu zake, labda yuko gym afanya exercise, yuko baharini wafanya jogging, anafanya walking, time ikifika anaanguka, khalas amekwisha. Yuko amekaa anazungumza, yuko anakula, yuko anasimama anasema. Mauti yakifika wakati wake hayangojei we ukae wala ulale wala uwe mgonjwa wala uage watu. Kwa hivyo kilicho karibu yetu sana zaidi kuliko chochote kile unachokifikiria ni mauti. Binadamu anatembea anatembea na mauti yake. Ukilala unalala nayo, ukiamka unaamka nayo, na kote ndio hivyo. Kwa hivyo akasema, wakamuuliza, na kigumu je ni nini au ni kipi kwa huyu binadamu? Ikiwa mauti yako karibu sana, basi kigumu ni kipi? Asema kigumu ni kaburi lake, ni zito kaburi, kaburi ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema ya ama litakuwa raudha min riyadhil janna. Mwenyezi Mungu ajalie makaburi yetu ya Rabbi na waliotangulia mbele ya haki, au ni hufra min hufra niran, au ni shimo katika mashimo ya motoni, wa ayadh billah. Kwa hivyo ni mahala pagumu, ni mahala pazito. Nyumba ya kwanza nakwambia Rasul sallallahu alaihi wasallam, baada ya nyumba yako ya duniani ni kaburi lako, manzili ya kwanza, nyumba ya kwanza, utalala peke yako. Leo nyumbani kwako unaogopa watu wakiondoka ukabaki peke yako na taa zikazima. Lakini kaburi litakuwa raudha ikiwa tutalitumikia hapa kwenye dunia badala ya kutafuta anasa za dunia na starehe zilizokuwa hazina maana. Kwa hivyo akaambia kigumu ni hilo kaburi kuliingia, lakini tutaingia. Hakuna atakayerushwa akapelekwa moja kwa moja mbinguni, la, tutaingia humo. Waliomo wamelala, wamekaa kwenye hiyo barzakh, wamekaa kwenye hiyo transit, na mimi na wewe hatujui ni muda gani tutakaa humo. Kwa hivyo kaburi ni kitu kigumu sana. Wakamuuliza, lakini kigumu zaidi je ni kipi kiko zaidi ya kaburi? Kaambia ni kwenda kwenye hilo kaburi na amali ambazo sizo, ni kwenda bila ya amali zenye kukusaidia, likalifanya kaburi hilo kuwa bustani, likalifanya kaburi hilo kuwa ni mapumziko, kafanya kaburi hilo kila neema na nuru ikashuka. Ukawe uliishi kwenye hii dunia ya ajabu, lakini ukakusanya ambayo hayatakufaa ndani ya kaburi lako, ikawa ni balaa moja kwa moja, na hujui utaishi humo muda gani. Lakini umekwenda na amali zako nzuri na ukapata rehma za Mola wako, basi kaburi hilo litakuwa zuri kuliko nyumba yako ya dunia uliokuwa umepamba. Maana kaburi anakupambia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Tujalie ya Rabbi. Kwa hivyo ndugu wapenzi, unasema yote haya shetani ndiye aliyekusahaulisha. Ankusahaulisha dunia, ankusahaulisha kumshirikisha Mwenyezi Mungu, ankusahaulisha kaburi, ankusahaulisha mauti, uhakadha. Basi kaa karibu ya Allah ili asikuweze Allah, asikuguse, shetani asikuguse ukikaa karibu ya Allah. Maana Allah Subhanahu wa Ta'ala asema sogeni kwangu. Shetani anamuogopa Mola wake, japo alimuasi lakini anamuogopa. Kwa hivyo kaa karibu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ili asikuweze huyo shetani. Maana alisema akamwambia Allah Subhanahu wa Ta'ala, mimi nitawapoteza Nitawapeleka huku na huku, nitawafanyisha mambo mabaya mabaya. Illa ibadul mukhlisin, ibaduka almukhlisin, isipokuwa ibadu wako, waja wako wema wenye ikhlas, wanaofanya kila unalowaamrisha kwa ajili yako wewe. Sintawaweza, ajua wewe ukimdhukuru Allah shetani anakimbia. We ukifanya khairati shetani anakutia siasi, lakini we unakazana anakukimbia. Uislamu una njia moja tu ili upate mwisho mwema, istiqama. Istiqama, wale ambao wanakubali wakasema nini? Alladhina qalu rabbuna Allah thumma istaqamu, wale waliosema tumemkubali Allah ni Mola wetu na amri zake tumezikubali, halafu wakakaa vizuri. Istiqama ni kukaa kwenye amri za Allah dakika yote, na kila ukianguka kwenye mushkila ukaamka ukarudi ukatubu ukamuomba Allah msamaha. Kwa hivyo mche Mola wako kwa siri. Hii ni dalili ya imani kubwa, sio mche mbele za watu au mahala pahadhara kama Makka, misikitini, maaraf wesh. La, Allah anakuambia man khashiya arrahmana bilghaib wajaa biqalbin munib, anayemwogopa Allah kwa siri na akaja na moyo msafi, nafsi imesafika. Kwa hivyo hupendi ukawa katika hawa waliokuwa wanamwogopa Mola wao kwa siri, sio tu mbele za watu, bilghaib, kwa siri, wajaa biqalbin munib, na wakaja na nyoyo safi na moyo msafi. Na kwenye aya nyingine asema yauma la yanfa'u malun wala banun illa man ata Allaha biqalbin salim. Kwa hivyo yule aliyekuwa anajua hiyo siku hakuna kitakachomfaa ila arudi na nafsi safi. Alafu Allah anakuambia akikupokonya neema zake, je, nini utafanya? Leo unaringa, unaziharibu, unazikufuru neema za Allah. Akwambia wa fi anfusikum afala tubsirun, basi itizame tu nafsi yako wewe mwenyewe peke yako, usitizame neema nyingine. Una pumzi, ikistop pumzi moja unkwisha, utaitwa maiti, sio binadamu tena. Una vingi vinakwenda kwa mpango mzuri, kwani unaviendesha wewe au daktari au profesa au mzee wako? La, kwa amri ya Allah subhanahu wa ta'ala. Uko salima mwili wako. Kwa hivyo tizama ili urudi kwa Allah vizuri na utengeze akhira yako. Nani kakupa vyote hivyo isipokuwa ni Allah kwa mapenzi yake? Acha ukaidi mwanadamu, huna nguvu wala huna uhodari. Tubu kwa hizo dhambi zako ulizozifanya na unazozifanya mpaka sasa. Usikae kuongeza kila siku dhambi mpya mpya au kuzishikilia unazozifanya, hutaki kuziacha. Masaa hayakungojei wewe mpaka umalize, mpaka ushibe, mpaka utosheke, na wala hutotosheka. Ni wewe ndiye utakayemalizika na ukaondoka. Kufa tutakufa, lakini tunataka husnul khatima na Mwenyezi Mungu atujalie, lakini lazima kila dakika tukae karibu ya Allah na kufanya aliyotuamrisha kwa moyo msafi, maana yeye anatupenda. Si tunadai tu tunampenda Allah na dalili hatuonyeshe tunampenda Allah na tunawasikiliza binadamu. Mambo gani haya? Kwa hivyo ndugu mpenzi unayenisikiliza, isiwe haya mema yote utayafanya fi Ramadhan, ikisha Ramadhani tena ukarudia tena yale yale yako, back to normal. La, ikiwa kweli unataka tauba, iwe taubatun nasuha. Tauba umetubu leo kwa ajili unasema unajisafisha, na iendelee mambo mema na mazuri mpaka ikujie mauti. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atuhidi ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam sote, ya Rabbi atuongoze kwenye njia yake ya haki, ili tusife mpaka yuko radhi na sisi, na twende yuko radhi atupe yale aliyotuandalia mazuri. Ajalie makaburi yetu yawe mabustani mazuri ya kutufurahisha ya Rabbi, na mwisho atupe al-Firdaus al-A'la. Walhamdulillahi rabbil alamin.